Tena. Ninatamani Roho wa Bwana turejee tena. Wangapi wanaungana na mimi wanatamani aturejee tena huyo Roho Mtakatifu? Kama ulivyoinua mikono yako iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baada ya kufanya hayo maamuzi, nikupe ushuhuda huu ninapoongea juu ya maombi ya kutafuta uso, maana nataka uso uonekane, uso umejificha. Nikiwa kwenye redio, mwanamke mmoja akanisikia nikiwa nahubiri, kumbe ana tatizo. Kesho yake akaja ofisini kwangu, wamekuja na mume wake. Waliniambia kitu cha ajabu nilikuwa sijawahi kukusikia. Na ukiingia kwenye YouTube utaona, ukiandika Lutengano Mwasongela. Mwanamke huyu akaja ananiambia, mchungaji, nilikuwa na mimba ya miezi 5, mimba yangu imeibiwa. Mimi nimezoea watu wanaiba hela. Sasa hii njembe imeiba nini? Mimba miezi mingapi? 5. Nikamwambia mwanamke, uko sawa kichwani au na matatizo? Akasema naongea vitu halisia, nimeibiwa mimba miezi 5. Nilikuwa na mzee wa kanisa, ni mwanajeshi lakini ni daktari, alikuwa mzee kiongozi. Nikampigia simu nikamwambia naomba uje mara moja, ndio jambo la kidaktari, naomba unisaidie, kuna mama ni mjamzito yuko hapa. Akaja yule baba na gari yake mpaka ofisini. Alipofika nikamwambia naomba msikilize yule mama, maana mimi alinivuruga tayari. Unajua unaweza kavurugwa, mimba inaibiwa, ni pesa, ni kuku. Nikamwambia naomba, wamekuja na ile kadi ya clinic. Nikamwambia msikilize, wakampa. Yule mwanamke akasema mimba imeibiwa, ilikuwa na miezi 5. Sasa kwa kuwa nilimwambia akachukua, wanajua wenyewe wanavaa si wanapima na nini. Nikamwambia pata muda kwenye ofisi ya wachungaji wasaidizi, nenda. Nimeangalia hii kadi yake, ilipofika 5 ndio imegomea hapo, mimba haipo. Nikamwambia na wewe na usomi unaingia kwenye tatizo, mimba inaibiwa ni hela. Akaambia ndio maana nakupa mimi ukweli wa udaktari wangu. Sasa wewe umetangaza ni daktari bingwa, ni daktari assistant kutoka kwa Yesu Kristo. Yesu daktari mkuu, wewe assistant. Sasa hii iliyobaki ni ya kwako. Ndo akili ikarudi. Kumbe hapa ni diri, sema ni diri. Nikamwambia sawa, kama iko hivyo nimekuelewa. Kwa hiyo akasema mimi kwa udaktari wangu, taaluma yangu, hapa nilipoishia sina uwezo wa kurudisha chochote. Labda tumwambie warudi wakaendelee na maisha, Mungu atawapa mtoto mwingine tena. Aliponiambia na ninamwamini, nikamwambia sasa umeishia hapo. Mimi kama assistant doctor kutoka serikali ya mbinguni, na nimepewa kitengo maalum Wizara ya Afya, tunarudisha hii mimba. Kama imeibiwa kweli, mimba inarudi. Nikamwambia mama, tangia imeibiwa ni miezi ngapi? Akasema tangia nimeibiwa hii miezi 5, imepita mwezi wa kwanza, hiyo mingapi? Na sasa ni mwezi wa 7. Aha, sema aha. Hizi ndo zilikuwa dili za Roho Mtakatifu. Nikamwambia kabisa. Baada ya hapo mkasema tulienda kwa waganga wa kienyeji. Yule mama akiwa na mume wake alinifungulia mgongoni hapa, akasema nimeenda. Yule mganga wa kienyeji akasema mtoto ametoka kwenye tumbo, yuko mgongoni. Sasa ili arudi tumboni, nilikuwa napigwa kila siku fimbo 6 ili mtoto arudi tumboni. Alafu huyu baba mpaka mimi nimekimbia, nasema nijikaze. Nikamwambia mwanaume ni mpumbavu sana. Hebu tujaribu kukupiga wewe uone maumivu anayopata mama. Nikamwambia basi sikilizeni. Kwanza naongoza sala ya toba. Walikuwa rafiki zetu wale.
Wenye ugali mweupe ni wabishi sana ukisema Yesu ni Bwana. Unawekaga sembe hapa, wabishi mno. Nikamwambia leo hii ni dili ya Yesu. Nikamwambia sasa nawaongoza sala ya toba. Mwanamke akapiga magoti, wamepiga na mke wake. Tuko na yule daktari. Nilipowaongoza sala ya toba, nilipoweka mikono, kuweka tu hivi, pepo likalipuka, likacheka, likasema umetuweza, umetuweza, umetuweza. Mimi ni mama mkwe, nimeiba mimba. Mimi ni mwanamke, ni mama mkwe, nakwambia hii mimba sirudishi. Nikamwambia whether you like or not, unarudisha. Kwa amina yako. Whether you like not, mimba inarudi kwa jina la Yesu aliye hai. Nakwambia ilikuwa raha, sema raha. Tunapoongea juu ya kutafuta uso wa Bwana mpaka jambo litokee. Bandika mikono, mama iko chini. Yule mwanaume alipoona akatukimbia, maana huo mchezo hauwezi. Tukabaki, akaja sekretari. Yeye. Ilikuwa raha ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Wakati tunaendelea kuombea, tunaendelea kukemea, anasema nimekamatika, na warudishia mtoto wao, na warudishia. Nikamwambia whether you like or not, anarudi mtoto wao kwa jina la Yesu aliye hai. Anarudi kwa jina la Yesu aliye hai. Baadaye tumekemea, tumekemea, baadaye akadondoka akatulia. Mme wake yuko mbali mlangoni. Nikamwambia sasa na wewe? Akasema baba, kwa sasa yuko wapi? Nikamwambia subiri, usinieleze maswali, njoo na wewe hapa. Kuweka mikono naye ana pepo. Sasa sijajua alianza kuzengera zengera tu, anaogopa, nafikiri naye yumo. Akafunguliwa. Nikamwambia hivi, kwa majira, kwa masaa na sekunde na dakika, yule mama mkwe aliyekuja kuiba mimba, dakika zile zile hazitapitiliza, atakuwa amerudisha mtoto wenu. Mimi sijui aliiba saa ngapi, lakini umesema ulikuwa umelala, ulipoamka asubuhi mtoto hayupo. Rudi nyumbani kwenu. Nikawapa namba za simu. Usiku wakiwa naenda kulala, wakanipigia kusema baba, tunaomba utuombee. Nikaomba nao wakalala. Usiku saa 9:15 wamelala fofofo. Kumbe ndio mama alienda kuiba. Alisikia mwanaume tumbo la yule mwanamke linamgonga tu, ile kugonga mwanamke analuka, mwanaume analuka tu, hilo huyu naye hilo. Usiku katikati ya usiku saa 9:15, mama na mimba tayari. Bwana amefanya tayari, Jehova amefanya tayari. Ananielewa? Sema amina kwa Yesu aliye hai. Tayari mimba imerudi tayari. Somebody shout hallelujah to Jesus. Tayari. Ule usiku wakaanza mtafutano, mama nakimbia mimba, wao wametaka mimba yao, leo inakimbiwa mimba. Oh my God, Yesu anapendeza sana. Yeye ni wa milele, yeye ni Mwokozi. Yuko wapi ananielewa? Sema amina kwa Yesu aliye hai. Usiku huo huo kila mmoja anatafutana, wakakumbuka kuchukua simu. Wamepata simu, nikawa nimesahau kuzima simu. Sina Mungu aitaka acheze na mimi kwamba muujiza umetokea. Nikashangaa simu inapigwa, naipokea. Halo, yuko halo, habari? Hakuhitaji maneno, ananiambia mchungaji tayari, mchungaji tayari. Namuuliza tayari kitu gani? Tayari kitu gani? Tayari. Na jioni ya leo nasema Roho wa Bwana tayari yuko katikati yetu. Jioni ya leo nasema Roho wa Bwana yupo katikati yetu. Mwenye mwili aseme amina kama ananielewa. Yupo katikati yetu. Tukachukua muda, yeye ni tayari ajitambulishe, na mimi namba zao sina. Mama, naomba nieleze kitu gani tayari.
Kitu gani? Tayari. Baadaye akasema wewe ni nani? Tayari. Baadaye akaona nisimuelewi, anasema mchungaji, tayari mimba imerudi. Chochote kilichoibiwa, Roho wa Bwana akishuka anarejesha kila kitu, anarejesha kila kitu, anarejesha kila kitu, anarejesha kila kitu. Somebody say amen. Nikamwambia sasa ni saa 9 mwanangu, nimefurahi kusikia ushuhuda, ila kesho tukutane ofisini. Wakaona watachelewa. Saa 10 wakaanza safari kuja ofisini. Unajua kuna watu mko hapa hamjatamani Yesu awatendee kwa sababu kila kitu kiko sawa. Ndio maana hata ukiomba kama ni mtoto, oh my God, I give you praise, yeah. Oh, hujatendwa wewe. Ukibanwa huombi hivyo. Huwezi kuomba hivyo ukibanwa. Saa 10 wakaja kanisani wakamkuta mlinzi. Vipi, wapi? Tumekuja ofisini kwa mchungaji. Amesema tuje. Saa hii nimeenda asubuhi, nimewakuta na zaidi ya masaa 4 wanamngojea mchungaji. Mimi mwenyewe nilipofika nikaona kitu kiko hapa, na mimi nikastuka. Muujiza wa papo kwa papo. Nikamuita tena daktari, njoo. Akaja na vipima joto vyake kupima, amepima, anasema mchungaji, huyu dada yuko sawa na mtoto yuko vizuri, hana shida yoyote. Nikamwambia wewe beba, nenda naye kapimeni vizuri kwenye ultrasound, isije kawa kuna jiwe. Akasema mchungaji, muujiza wa Yesu ni original, OG, hii jamba imefanyika. Akaenda wakapiga wanavyopiga, akarudi akasema baba, ni mtoto wa kiume, yuko vizuri, yuko humo ndani na inaonekana. Sasa alichokifanya Mungu, si miezi 2 hajabeba mimba, Mungu akamsaidia, walimbebea wachawi, kwa hiyo akaenda 5 akamalizia 2. Mingapi hiyo? 2 wamembebea wajanja. Hiyo nayo ni neema eti. Wamama mnapataga shida, sasa unabebewa 2 unaenda na 7. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, yasiyowezekana kwa daktari, yasiyowezekana kwa daktari bingwa, ninatangaza jioni ya leo, kwa Yesu aliye hai yanawezekana, kwa Yehova yanawezekana, kwa Yesu yanawezekana. Come on, shout to Jesus. Kwa Yesu yanawezekana. Na hata